Kwambia tumeshaanza kazi, tunazidi kutafuna ndizi, nyama, steki zipo chini. Leta maneno, unasemaje? Ndio Magoli mengi.
Magoli mengi.
Unajua mara ya kwanza walikuwa wanasema haka, wanasema sijui kibonde. Huyu sio kibonde. Unajua mpaka timu inaingia kwenye michuano ya klabu bingwa, ina maana hiyo ni timu kubwa. Kwa hawa sio vibonde. Sasa kukutana na leo ndio ya ambaye amebeba ubingwa kwa ajili ya nani? Kwa nani wanaokwenda kwa kanuni? Mimi nimekwenda kucheza bingwa wa nchi na huyu nimecheza akiwa bingwa nchi ya ligi ya kwao. Kwa mimi sijakwenda kucheza kwa mechi ya kanuni na yule jajaja kucheza kwa ligi ya kanuni. Kwa mabingwa tu. Na zamani nimekwambia nimemaliza chuma mbili kurejeshea chuma mbili walizokataa pale Mkwakwani Tanga. Ndio hizi hapa. Kwanza mwambieni Tundu Lissu kama hataki, mwambieni aombe hata mechi ya kirafiki atakavyompelekea siku hiyo. Sisi tunaga mpira wa butu penalti, mpira kutega, mpira maokoto. Waambie na kuja kucheza na KMC kwenye ligi. Sasa wale ligi anarudi sasa kazi siku ya Jumatano salamu kwa KMC. KMC salamu hizi za kwake, na kuja kumnyoa na kuja kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya pale Kinondoni. Yule si mkusanya mapato. Sasa kama mkusanya mapato, na kuja kumuonyesha siku ya Jumatano kazi ya kwenda kufanya. Sasa wewe mkusanya mapato, kazi yako ni kwenda kukusanya mapato kule Kinondoni, ila mwenye mpira ndio maana unaona mimi nimeacha kula Juma hicho, nimeacha kwenye ligi. Kula kwenye ligi waloenda kukaa ni madereva tuko klabu bingwa, tukirudi ligi kuu tunakwenda kumnyoa mmoja baada ya mwingine, tunatoka tunaingiza sisi. Waambieni kwa
Kama ukweli
Umemwona Pacome ndani huko amefanyaje? Amepiga pila upendo, pila vikazu, pila vikaptula, unaambia wasichana mpira unapigwa unaonekana, sio kuja kuleta mipira yao ya Rose Muhando pale Mkwakwani Tanga. Waambieni ishu yao ya janja janja yao kwenye ligi hii tushawashitukia toka kwenye ngao ya jamii. Sasa tunakwenda wale, nakwambia msimu huu, tulieni, tulieni wale hapo bora waje maana onyesha makucha wale tunakwenda kuruka nao msimu huu, wakibebwa tunasema tunamkanda baba mpaka walobebwa. Ndio
Kula Juma hicho, kula Juma hicho.
wale wao ligi itaanza, hatutaki mipira chupili chupili. Alojili kikosi cha bilioni achezea tuone kabisa anashinda na pilo lake la bilioni 500. Alosajili kikosi cha milioni 3, basi acheze hivyo hivyo kwa milioni 3. Sio unategemea marefu na beba beba. Ndio. Pira Rose Muhando, pira Rose Muhando.
Ndio.
Unajua nishawahi kukaa na jamaa mmoja Mbagala ananisimulia miaka mitatu hajawahi kupata siti ya daladala. Sasa siku 4 akaja kupata tena kuja kutamaki. Sasa waambieni wale waliokaa siti ya dereva, tukirudi tukwenda kumnyoa, tunaongoza sisi. Waambieni kabisa tunakuja waambieni kabisa tunakuja Jumatano na mapigo ya taa, tunakuja kutetea ubingwa wetu tena. Ule mpira wa cha kubanga cha kubanga ushapitwa na wakati ujue.
Na wanaupiga mwingi. Leo hapa kwenye Champions League, mechi ya kwanza ambayo sisi kwangu mimi binafsi naihesabia hii mechi ni ya Djibouti, ambayo tukiwa ugenini CAF wanajua kwamba sisi ugenini tumeshinda magoli 2-0. Tumeondoka tukiwa na clean sheet, lakini tumepata magoli 2-0. Watu waelewe hawa sio Zalani. Hawa ni watu ambao wanajua mpira. Unaona namna ambavyo walikuwa wanatugea challenge, walikuwa na wachezaji wao ambao wana quality ile ile. Tofauti ambayo nimeiona kati ya mchezo wa leo na mchezo wa fainali ya Tanga ni refari tu, kwamba kwa sababu leo alikuwa na refari wa kimataifa ambaye aliamuru zile goli mbili ambazo zilifungwa za halali kuzifanya kuwa za halali, halafu yule refari ambaye alituchezesha mchezo Tanga Yule mwanamama akafanya zile goli za halali kuzifanya kuwa haramu, lakini aina ya boli pila Gamondi lililokuwa limepigwa ni pila lile lile, pila zuri, unapigwa nusu uwanja kwenda kwa golini mwa wapinzani, pila linapigwa jingi na watu wanalizika. Sasa niwaambie Madunduka, walichokiona leo bado hawawezi kusema na hatuwalazimishi kusema kwa sababu bado hawajasema, ila itafika muda watasema kwamba Young Africans ni timu kubwa nchini na wanaupiga mwingi.
Ukiangalia vizuri sana asasi ya Djibouti katika eneo la kiungo nao pia hawakuwa haba, japokuwa mlitengeneza nafasi nyingi lakini haikufaa kitu. Je, ni dhahiri shahiri eneo lenu la ushambuliaji bado ni butu?
Sio butu, kwa sababu tumescore goli mbili na bado timu imeshambulia mashambulizi makali kabisa, na beki zao naona zilikuwa imara sana kwenye kuokoa. Kuna beki mmoja leo alikuwa kama Mgiriki, yani mzamiaji. Muda wote alikuwa anapiga heda kwa kuruka kama anaingia kwenye mitumbu ya maji. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuita safu ya ushambuliaji butu wakati imescore goli mbili. Kwenye mchezo sisi tulikuwa tunataka nini? Tuko kwenye knockout stage, mechi ambazo unacheza nyumbani na ugenini. Leo tumeanzia away, watakuja nyumbani, tutawaonyesha namna ambavyo game ya nyumbani inachezwa. Lazima kuwe na utofauti kati ya mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Leo tumecheza kama tukiwa Djibouti na tumeshinda ushindi wetu wa goli 2-0 tukiwa Djibouti, na watakuja Lupaso kwenye kiwanja cha nyumbani na tutawafunga tukiwa kama tuko kwenye kiwanja chetu cha nyumbani. Kaka, hii timu ni mpya. Unaona ameondoka Profesa Nabi, namna ambavyo aliondoka Profesa Nabi akaondoka mwenyewe kwenye benchi lake. Ameondoka na watu zaidi ya 4 5. Ameondoka kocha wa viungo, ameondoka kocha wa magolikipa. Kwa hiyo kuna watu wapya pale. Zingatia kwamba tumeondokewa na Fiston Kalala Mayele, tumeondokewa na Juma Shabani Soda Bemba, tumeondokewa na Yannick Litombo Bangala, ameondoka Faisal Salum Fei Toto. Wachezaji wote walikuwa muhimu kwenye kikosi chetu cha msimu uliopita. Kwa hiyo hii ni timu mpya ya Young Africans ambayo inapigwa mixer ya hatari. Kwa hiyo watu wengi hatukutegemea hiki kiwango ambacho wewe unakiona. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba sasa Yanga kaondoka mwenye mpira wake Profesa Nabi, timu itakuwa mpya na mnaanza upya. Lakini matokeo yake Gamondi ndio amekuwa na roho mbaya kuliko hata Profesa Nabi, kwa sababu kwanza kaanza alikoishia Profesa Nabi, alafu kuna mzigo kauongezea. Mzigo wenyewe ukoje? Kwanza ana pressing, anakabia juu. Unaona namna ambavyo washambuliaji wetu Kennedy Musonda, unamuona Clement Mzize, unamuona Mudathir Yahya basi. Yaani zile engine ambazo zinafanya pressing kukabia juu kwenye timu pinzani, na wananyang'anya mpira, mpinzani haruhusiwi kukaa na mpira hata kwa sekunde 5. Yaani timu pinzani ikipiga pasi 3, ya 4 imeenda kwa Yanga. Huo ndio mpira ambapo Gamondi ameanzia pale ambapo ameishia Profesa Nabi. Kwa hiyo kuna spidi, kuna pressing na kuna touch zile za kuachia one touch moja moja. Pira, yani pira linanoga kiasi kwamba refa anamaliza mpira kwenda mapumziko, refa anamaliza mpira kwenda kumaliza mpira kabisa, yani unaisha, yani mpaka dakika zinaongezwa zile 4, watu wanachukia. Wanatamani ziongezwe 40 zingine au hata 45 hata 50 tuendelee kuburudika. Yani watu wa mpira, kuna muda mpira unanoga unatamani kuendelea kuangalia. Huyo ndo Gamondi master.
Godi, kwenye hii Yanga mpya chini ya Gamondi tunaona soka la Argentina sawa, lakini binafsi wewe kwa jicho lako la kiushabiki, ikikubidi uchukue vitu vitatu positively kwenye michuano ya kimataifa hususan mechi ya kwanza, ni kama vipi
Yani kwa maana kwamba vitu ambavyo
vitu ambavyo umeviona Yanga imefanya kwa ubora zaidi, angalau vitatu?
kwa ubora kwenye michuano ya kimataifa, kwanza tumeanza kwa confidence, kwa maana kwamba tulivyomaliza michuano ya kimataifa tulimaliza fainali ya Confederation tukishinda goli 1-0, lakini pamoja na upya kikosi tumeanza na confidence ya ushindi, kwa sababu unapocheza Champions League ni tofauti na Confederation. Champions League kuna watu ambao quality inaongezeka kutoka kwenye Confederation. Kwa hiyo cha kwanza ambacho leo nimeondoka nacho, confidence ya ushindi, lakini jambo la pili, namna ambavyo tuna uwezo kummiliki mpinzani, kumfanya afanye tunachokitaka sisi. Kile ni kitu bora sana. Unajua unaweza ukashinda kama ambavyo unaona Madunduka hata kwa mfano walivyoshinda mechi zao za ligi, unaona wanashinda lakini hawaenjoy. Sisi tunaondoka tunashinda lakini tuna enjoy football inayochezwa na Young Africans. Hiko kwangu pia kilikuwa ni kitu bora. Lakini kitu cha tatu kikubwa kuliko chote ni kuwaona wale mafundi ambao walisajiliwa kuja kuongeza ubora wa kikosi chetu kuonekana wapo kwenye quality kubwa sana, na wale ambao msimu uliopita walikuwa kidogo wako chini kwenye kiwango. Naona Stefan Aziz Ki Magician ameanza leo kwa goli, lakini bado kiwango chake kilikuwa bora sana. Kwa hiyo Yani positive kabisa kuona quality ya wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki imerudi. Ina maana kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu taarifa zimefika barani Afrika kwamba wale watu ambao walikuwa hawako kwenye ubora wameingia kwenye ubora wao. Kwa hiyo tutegemee CAF finalist anaenda tena kucheza CAF ya competition, anaenda kucheza final ya competition za CAF.